Hii ni simulizi la Penzi la Baba sehemu ya kwanza. Maria ni msichana wa miaka 17. Ni mtoto wa pili katika familia ya mzee Matatizo. Wao huishi huko kijijini kwao Makuyuni. Kutokana na ugumu wa maisha na kipato kuwa kidogo kwa mzee Matatizo, ilibidi Maria alivyomaliza darasa la 7 kumpeleka Dar es Salaam kwa mjomba wake. Huko alianza form 1. Siku moja Maria akiwa darasani kwake akijisomea nyakati za asubuhi, kwani aliwahi shule ili kujipa muda wa kujiandaa na mtihani. Alikuja kijana mmoja na kujitambulisha kwa jina la Twaa. Yeye alikuwa form 3 katika shule hiyo. Twaa alimtaka Maria waanzishe mahusiano. Maria alivutiwa sana na kijana huyo kwa sababu alikuwa smart sana na mpole sana, hivyo hakuwa na budi kumkubalia. Kijana alifurahi sana na kumshukuru Mungu kwa kumpatia msichana mrembo kama Maria. Siku hiyo walipeana ahadi nyingi sana katika mahusiano yao. Hatimaye muda wa kuingia madarasani ukafika. Kila mmoja akaachana na mwenzake huku akipeana tabasamu lililowakilisha kila mtu kutamani kupata muda zaidi wa kuenjoy na mwenzake. Basi Maria alibaki huku akitamani muda uende ili apate kuonana na Twaa. Kwake Twaa pia kulikuwa hivyo hivyo. Hatimaye muda wa nyumbani ulipofika, wote wakatoka na kwenda nyumbani. Wakati wapo njiani, Twaa alimuomba Maria wakutane baadaye, lakini Maria alimwambia Twaa, sitoweza kwa sababu mjomba wangu ni mkali sana. Lakini Twaa alimlazimisha, kisha Maria akarizika wakutane katika mwembe mkubwa ulioko karibu na kwa kina Maria. Jioni ilivyofika, Maria alijiandaa kisha kwenda kukutana na Twaa katika mahali hapo walipokubaliana. Hakika hiyo ilikuwa ni siku muhimu kwao, kwani kila mmoja alifurahi kumuona mwenzake katika mahali hapo. Twaa alimkumbatia Maria huku akimwambia Maria, nimefurahi sana kukutana na wewe katika sehemu hii. Maria akatabasamu kisha akamjibu, usijali, nimefanya hivi kwa sababu nakupenda. Twaa akasema, nashukuru kwa hilo. Twaa akamlazimisha sana Maria waende kwao, kwani hapo hapakuwa sehemu rafiki kwake, kwa sababu mjomba wake anaweza kupita akamuona, mapenzi yao yakaharibikia hapo. Maria akacheka kisha akamwambia Twaa, leo siwezi kwenda kwenu kwa sababu nyumbani nimetoroka sijaaga. Twaa alimwambia tena, twende kisha nitakurudisha baadaye. Maria akamwambia sawa, maana wewe ukiamua kitu king'ang'anizi sana. Basi wakaianza safari kuelekea kwa kina Twaa. Akamkaribisha ndani. Siku hiyo Twaa alikuwa mwenyewe, familia yake ilikwenda mkoani katika harusi. Twaa akamuuliza Maria, ni kinywaji gani unatumia ili akamchukulie. Maria alifurahi kisha akamjibu, chochote unachotumia wewe mpenzi, basi nami nitatumia. Twaa alikwenda katika friji kuchukua juisi ya embe pamoja na parachichi. Maria alikunywa huku na kupiga stori. Twaa alimuomba Maria, eti Maria, naweza kukuomba kitu? Maria akamuuliza, kitu gani mpenzi? Maria, naomba nisogee karibu yako ili nipate joto lako. Maria akamwambia Twaa, mimi naogopa kwa sababu sijawahi kuwa katika mahusiano na wala sijawahi kukutana na mwanaume. Twaa akacheka. Maria, leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kukaa na mwanaume, sawa? Maria akajibu, hapana Twaa, naogopa mimi. Usiogope, sawa? Sawa. Twaa akasogea katika sofa aliloketi Maria kisha kuanza kumkumbatia huku akimtomasa. Maria alipandisha hisia kali sana kisha na kumwambia Twaa, hii kwangu ni mara ya kwanza, sijawahi kusogelewa na mwanaume wala kushikwashikwa na mwanaume hivi. Kwa hiyo napata hisia kali na wala sijawahi kukutana na mwanaume. Twaa alifurahi sana kwa sababu maneno ambayo Maria alikuwa akiongea yeye kwake alimfurahisha na kumburudisha pia, kwa sababu Twaa ilionekana kwamba Maria ni mwanamke wake wa ndotoni, na Maria pia naye alitokea kumpenda sana Twaa. Siku hiyo Maria Alivutiwa sana na kuenjoy sana na jinsi Twaha alivyokuwa akimfanyia. Twaha alimnyanyua Maria na kumwambia Maria, hapa si rafiki, twende chumbani kwangu ninapokaa, ninapolala. Maria alikataa, akamwambia Twaha, huwezi kunipeleka chumbani kwako kwa sababu ukinipeleka chumbani kwako nafikiri nini kitakachotokea. Kwanza muda umeshakuisha Twaha, naomba unirudishe nyumbani. Twaha akamwambia Maria, hapana, mimi wewe ni mpenzi wangu, naomba twende chumbani kwangu. Ukifika chumbani kwangu upaone, kisha tukae kama nusu saa, alafu nitakupeleka. Akamwambia basi sawa, hakuna shida, lakini naomba uangalie na muda ili nisichelewe na mjomba akaenda kunigombeza. Basi Twaha akamchukua Maria na kumpeleka chumbani kwake. Hakika Maria alivyoingia chumbani kwa Twaha, alikuta uwanja ukiwa unameremeta kwa shuka nyeupe, na kila pande alizokuwa akiziangalia zilikuwa zikivutia kwa harufu nzuri za maua ya asmini. Twaha alifunga mlango kisha akamwambia Maria, karibu ndani. Maria alikuwa akiogopa, lakini kimoyoni akitabasamu na kusema, hatimaye leo navunja ile siri ambayo wenzangu walikuwa wakiniambia shule, bado ni mgonjwa katika swala hilo. Twaha alimchukua Maria na kumleta katika kitanda, kisha na kuanza kumshikashika na kuanza kumtomasa tomasa. Maria alisisimka sana, kisha na kumwambia Twaha, mambo gani unanifanyia? Mimi sijawahi kufanya hivi. Twaha akamwambia, leo nataka nikufundishe jinsi ya kuweza kuishi na mpenzi wako. Wewe ni wangu katika maisha nami ni wako katika maisha. Kwa hiyo nataka tuishi kama mke na mume. Maria alifurahi sana, akamwambia Twaha, mimi naumia, naogopa kufanya hivyo kwa sababu sijawahi kufanya. Huenda nikaumia na nikirudi nyumbani mjomba atanigombeza. Twaha aliendelea kumshikashika Maria kisha na kuanza kupata romance nzito sana na kumshika kiunoni na sehemu zingine ambazo Maria alikuwa akipandisha hisia. Maria alifurahi kisha na kuanza kupandisha naye miamko. Ah, Twaha, unavyonifanyia naburudika sana. Maria alimshikashika Twaha na kuanza kuingiza mkono katika skuruu ilipo na kuanza kuitoa na kuanza kuinyonya. Twaha alisikia raha sana na burudani sana. Hakika Twaha siku hiyo alitamani dunia ianze ishuke tena alafu waishi katika bustani ya Eden. Twaha alifurahi sana na Maria naye alienjoy sana. Maria akamwambia Twaha, sijawahi kufanya kama kitu kama hicho, naomba taratibu. Twaha akamwambia usijali, mimi niko hapa kwa ajili yako. Maria alishika skuruu ile na kuianza kuishikashika na kuitomasa na kuanza kuiramba. Twaha naye akafurahi na kujisikia katika ulimwengu mwingine tofauti. Twaha alianza kupandisha nguo ya Maria juu na kuanza kuangalia dakwa zilizosimama katika mihemko tofauti tofauti. Twaha alisikia raha sana. Hakika Twaha alijisikia katika dunia nyingine tofauti na ambayo dunia ambayo tunaishi sisi. Twaha alianza kumtomasa tomasa, kunyonya zile titi ambazo zilisimama na kuanza kumshikashika, kumtiatia vidole katika sehemu tofauti. Hakika siku hiyo wote walienjoy na kujikuta katika ulimwengu mwingine tofauti. Twaha alivunja ukimya na kuanza kuingiza skuruu. Kila kitaka kuingiza Maria alikuwa akipiga kelele, Twaha unaniumiza, sijawahi. Twaha akashindwa kuenjoy kwa sababu Maria ilikuwa ni mara yake ya kwanza kufanya kitu kama hicho. Je, unafikiri ni nini kilijiri baada ya hapo? Hakika usikose katika sehemu ya pili ya Penzi la Baba. Na pia usisahau kusubscribe katika chaneli yako mpendwa ya Msafi Media ili kuweza kupata sehemu ya pili ya Penzi la Baba. Asanteni.